Unaambiwa mambo ni moto moto moto. Movie ya Manyanya inaendelea kuwa ni moto. Sikia moto basi ndo huu. Sasa mtazamaji wa filamu yetu hii ya Manyanya au tuseme ya Dunia inapoelekea ni moto. Nikisema moto manake ni baraa. Ni baraa balaa, yani ndoa imekuwa ni ndoa sasa, ndoano hiyo. Sikia ndoa ndoano basi ndio hii hapa. Kwa mawazo yako mtazamaji wa filamu yetu unatoa maoni gani? Manyanya tayari kumbe ameshapata na taarifa kupitia daktari wao. Bwana, kama ambacho kifahamu, huyu daktari unayemuona hapa ndio daktari anayemtumia Manyanya pamoja na familia yake ambaye ni mke wake huyo Violet. Sasa taarifa amezozileta daktari ni kwamba amekuja kuangalia afya ya mke wa Manyanya. Kwa upande wake bila shaka anatambua kwamba mahusiano ya mke na mume yako barabara. Ndio maana taarifa za Violet za ujauzito ameamua kuzileta nyumbani kwa Manyanya. Sasa mtazamaji, usichokifahamu ni kwamba movie hii au gizo hii ya Dunia inapoelekea inaenda kuwa moto. Ujauzito wa Violet basi ni kicheko kwa Manyanya. Unatoa mawazo gani kuhusu ujauzito wa Violet na ndoa ya Manyanya kwa ujumla? Kwa upande wangu naona kwamba Manyanya amefurahia, lakini furaha yake ndani yake ina kebehi. Ni kama anamkebehi sana Violet. Akimshtumu kwamba Violet basi tayari kashakuwa ni maraya. Ukisema maraya basi manake ni danguro, anajiuza leo Juma, kesho Feruzi, kesho kutwa Mr. Nyanzige. Mi simo, ni mawazo yangu, maoni yangu, na wewe unaweza ukatoa maoni yako jinsi unavyotazama episode hii. Tusikose, endelea kunifuatilia kwenye channel hii ya Nyanzigeh ili tuwe tunapata kila movie mpya inayojiri. Na wewe unaweza kutoa mawazo yako, maoni yako kama mtazamaji, nasoma comment hapo. Sasa kinachofuata hapo kwenye ndoa ya Manyanya ni kwenda kutoa taraka, ndicho kinachofuata. Manake hakuna tena njia mbadala. Njia mbadala ni kutoa divorce. Kusema divorce au ni kwa wenzetu wa Kiruga huko Kimombo, yani anaenda kutoa taraka. Hicho ndicho kinachoenda kufuata kulingana na maamuzi ya Manyanya aliyofikia kwenye ndoa yake yeye na Violet. Sasa sioni kama Violet hili kwake ni changamoto, kwa sababu Violet mwenyewe kasharidhia kwamba kama ni kuachana waachane, kwani hata yeye mwenyewe tayari amechoshwa, amechoshwa, amechoshwa. Kwa anachohitaji ni yeye mwenyewe ni taraka. Ndio maana kama unakumbuka episodi iliyopita Violet alichukua nyaraka zote ikiwemo ni pamoja na hati ya nyumba pamoja na dokumenti zingine za kikazi au za kiofisi ambazo zinahusisha maisha yao, yani maisha ya kazi ya kila siku ya Manyanya. Lengo na madhumuni ya kuchukua hizo dokumenti pamoja na hati ni kutaka kupata haki yake ya kimsingi kwa uhuru pabila kunyanyaswa na kuzingatia kwamba ameingiza kiasi gani kwenye ndoa, yani kwenye shughuli za, yani kwenye maisha yao ya kila siku yeye na Manyanya kaingiza kiasi gani. Hiyo yeye anasema hajarishi, haijarishi na kwake sio kigezo, ila kwake kigezo ni kugawana 50-50. Nikisema 50-50 kwa wale wenzangu na mimi, manake ni kugawana 50 kwa 50. Ehe. Unatafuta lakini baadaye ni 50 kwa 50. Hiyo ni sheria, wanazingatia muhtasari wake kwamba mwanaume kama unatafuta, ukija nyumbani kuna mazingira unakuta tayari uko vizuri, kuna support cooperation, ushirikiano wa mke. Kwa hiyo ni 50 by 50. Mtazamaji wa Dunia, mtazamaji wa movie yetu hii pendwa, tamthilia ya Dunia, toa maoni yako. Wewe maoni yako ni yapi? Maoni yako wewe ni yapi? Bana, Naiona mbali sana, naiona mbali sana hii movie kuna kuelekea, maana yake ni pakubwa, kwa sababu ukiangalia tayari Manyanya kashakataa kusuluhishwa, hataki kuita wazee, hataki kuita wakubwa, hataki kuita uongozi, hataki kupeleka msikitini, kanisani, kulingana na imani yao, hataki masuluhisho ya namna hiyo, sababu anasema over is over, kwamba ndoa yao tayari imefika mwisho, hahitaji kusuluhishwa, hahitaji kurudishwa nyuma ya mawazo yake. Mawazo yako ni yapi? Mtazamaji wa Dunia, wewe mawazo yako ni yapi? Naiona mbali sana hii movie ya Dunia, naona ndoa ya Dunia wazi wazi, aidha 90% ni kwenda kuvunjika, kwa sababu ukishaangalia hapo Violet tayari ana ujauzito, na ni ujauzito ambao sio wa Manyanya, kwa sababu ukikumbuka episode iliyopita toka wawe na migogoro bado kwenye upande wa kushiriki kitanda. Nikisema kushiriki kitanda nadhani tunaelewana, hapo ilikuwa bado kulingana na mivutano mivutano, migogoro midogo midogo, hiyo ilipelekea mpaka kufikia ujauzito huu wa Violet wao kutokutumia kitanda kimoja. Nikisema kitanda kimoja, hapo nimeongea kikubwa zaidi sababu movie yetu ni nzuri sana. Kwa tunapojaribu kuidadafua inabidi tutumie lugha nadhifu. Bana mtazamaji wa filamu yetu hii ya Dunia, dunia inapoelekea ni pazuri, dunia inapoelekea ni moto balaa balaa. Nacheka so kwamba inachekesha, lakini inafunza sana. Unajifunza nini wewe mtazamaji wa movie hii? Unajifundisha nini? Kipi unaelewa? Kama hujaelewa basi hujakuwa au hichi kipande hakikuhusu, lakini hii dunia ina mambo marefu, mambo mazito. Mtazamaji wa Dunia, tunaendelea na kipande kingine kinachofuata. Muda si mrefu, tukae mkao wa kura, yani tukae chonjo by step by. Hivi soon kinatoka kingine. Kingine nachokiona kwenye tamthilia hii ni Violet anaenda kuishi maisha yake. Nikisema maisha yake make baada ya ujauzito huu ndio utaenda sasa kuumbua kila ambacho Manyanya alikuwa anataka akifanye, sababu maamuzi hapo awali ya Manyanya ni taraka. Sasa ukizingatia na ujauzito wa Violet, manake umeenda kuweka uzito zaidi, yani issue ya Manyanya kwenye kumpa taraka Violet imeenda kukorezwa, sababu ukizingatia ujauzito sio wake. Alafu nilichokiona awali ni kwamba toka Violet atoke kwa daktari kwa ajili ya kupata taarifa kamili ya afya yake, Manyanya hakufahamu kitu. Kwa kiufupi pale Manyanya kwake ilikuwa ni surprise daktari kuja na kutoa zile taarifa. Kwa Manyanya ilikuwa kama ni bonge la surprise, hauwezi amini. Manyanya alipata taarifa pale pale na ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Violet, ilikuwa ni pigo, sababu kama unamuona Violet hapo awali alikuwa anashtuka kipindi daktari akitoa taarifa. Si makosa ya daktari. Daktari amekuja kutoa taarifa kwa baba wa kaya. Nikisema baba wa kaya namaanisha baba mwenye nyumba. Sasa taarifa zile zilizokuwa zikitolewa na daktari kwa upande wa Violet zilikuwa ni kama zinamchoma, ni kama anaona anaumbuliwa sasa, kwa sababu ye mwenyewe kwanza alikuwa afahamu kama ni mjamzito. Kwake binafsi ilikuwa kama surprise, kwa Manyanya vile vile ni kama ni news, kwamba ni taarifa mpya pia naye kwake. Mtazamaji wa filamu hii, unatoa maoni gani? Unatoa maoni gani kuhusu kipande kinachofuata? Na kinachofuata ni kipande cha 114. Bila shaka nadhani kipande hichi kinachofuata kitakuwa na majibu yote, kitafafanua, kitaelezea Majibu yote kitakuwa nacho. Tusikose kufuatilia kipande kinachofuata, tufuatilie mwanzo mwisho ili tujue muhtasari wake. Je, maamuzi ya Manyanya yatakuwa ni yapi? Yatakuwa ni taraka au watasuluhishwa? Maanake wakisuluhishwa, Manyanya anaenda kuishi au anaenda kulea mtoto au ujauzito ambao sio wake live live. Wakina baba majumbani, manake ndoa nyingi tumejikuta wanaume wanalea watoto ambao sio wao pabila kujua. Sasa hii kwa Manyanya inaenda kuwa live, yaani hii ni wazi wazi, anaenda kuishi au kulea mimba au ujauzito ambao sio wake. Sio kosa kumlazi kulea mimba ambayo sio yako, lakini inatakiwa unalea, unajua kwamba hii mimba kweli sio yangu, aidha nimemchukua mwanamke akiwa ni mjamzito au akiwa na mtoto, nimeamua kuishi naye kwa mapenzi yangu na yake thabiti kutoka moyoni. Sasa hii maana yake ni mwingiliano kwenye mji wa Manyanya. Live anaenda kuingiliwa kwa mke wake na kupewa ujauzito. Unatoa mawazo gani ndugu mtazamaji wa filamu yetu hii pendwa ya Dunia? Upande wangu naona inaenda kuwa moto. Sasa tusikose kipande kinachofuata cha 114, maana ndio kinaenda kutoa majibu yote. Je, atasuluhishwa na atakubali au itashindikana na atatoa taraka? Yote tutaona hapo yatajiri kipande kinachofuata. Sasa tuendelee kuwa sambamba ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video zetu. Hakikisha una subscribe, kushare na kulike video hii ili uwe wa kwanza tunapotoa kipande kinachofuata cha 114 kiwe kufikie faster faster kwa haraka. Kwa hiyo usisahau kusubscribe chaneli yangu hii ili uwe wa kwanza kupata ujumbe. Vile vile naona mbali sana hii movie inapoelekea. Inapoelekea make ni pagumu. Make kama ni pagumu, twende sambamba tuweze kuona kinachojiri. Yes. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike video hii. Asante sana, nawapenda sana. Endeleeni kunifuatilia chaneli yangu hii ya Nyanzigeh. Yes, thank you. Tutaonana kipande kinachofuata. Bye bye.